Halafu Rebeka, hivi sijakwambia nyumbani kwangu yaliyonikuta hivi karibuni. Sielewi hata tumepatwa na nini. Nyumba nzima tunahangaika. Yaani tunahangaika nakwambia, tunachoka, tunaamka tumechoka kila siku. Sielewi hata tumepatwa na nini. Si utaweza kunisaidia jamani? Mama Jeni, kwani mmepatwa na nini? Eh? Nieleze tafadhali. Unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Unaonekana hata uso umechoka. Inaelekea umewaza muda mrefu sana. Nieleze, labda hilo jambo naweza nikalitatua. Nieleze tafadhali. Usisite kabisa. Mimi ni rafiki yako wa siku nyingi. Huwezi kunificha kitu. Nieleze yanayokusibu. Nitakueleza rafiki yangu. Acha tutoke ndani ya hii lifti, alafu nitakueleza vizuri tukiwa kule nje. Yaani, huwezi amini yanayonikuta. Sijui nimepatwa na nini mwenzio. Yaani ni wiki sasa tangia nyumbani kwetu tumeanza kupata na mambo ya ajabu ajabu ambayo hatuyaelewi. Mimi, dada yangu pamoja na mwanangu Jeni, wote tunasikia vitu vya aina moja, yaani haieleweki ni kitu gani. Tukiamka asubuhi, miili inakuwa imechoka sana kuliko kawaida, na hii haijawahi kututokea, yaani hatuelewi nini kimetupata. Ila baba Jeni yuko tu sawa, na yule dada yetu wa kazi mpya pia naye anasema yuko sawa, anachoka tu kawaida kutokana na kazi anazofanya. Lakini nashangaa kwa nini sisi watatu eh? Sielewi kitu gani kimetupata. Na sisi hatufanyi kazi sana mle ndani, yaani kama ni kufanya ni kusaidia tu, lakini hatufanyi kazi. Na uwaga sichokagi hivyo. Sasa mniambie itakuwa ni nini? Poleni sana Mama Jeni. Hii hali imeanza lini? Umesema ni wiki moja eh? Na yule dada wa zamani alivyoondoka, mlikuwa mnasikia hivyo pia? Maana haiwezekani baada ya kuondoka ndio mwanze kusikia hivyo. Na je, huyu mdada mpya naye anasemaje? Naye anajisikia hivyo hivyo? Hebu muulizeni vizuri eh? Alafu pia jaribuni kumwomba Mungu, msimwache Mungu mkiwa kwenye matatizo. Mwombeni, mwombeni kila siku, hata mkiwa kwenye raha pia. Mshirikisheni jambo lenu, mwelezeni kila linalowapata. Hakika Mungu atawasaidia. Asante sana Rebeka kwa ushauri wako. Ila Kidawa alivyoondoka tulikuwa tu tuko sawa, hata alivyokuwepo tulikuwa hatuchoki namna hii. Ila tu baada ya kuja huyu mgeni ndio tumeanza kujisikia hivyo. Yaani nashangaa kabisa, sijui imekuwaje. Labda Kidawa ametuchukia alivyoondoka akaanza kutufanyia mambo ya ajabu. Yaani sielewi kabisa. Mimi yaani nahisi haya mambo ni mambo ya giza. Yaani hata sielewi tufanyeje. Si utakuja nyumbani rafiki yangu, tuweze kuomba pamoja eh? Si utatusaidia? Sawa, usijali Mama Jeni. Nitapanga siku niweze kuja kuangalia na tuweze kuomba pamoja. Ila sio vizuri kuanza kumshuku mtu kama hujapata uhakika. Huyo Kidawa usimshuku sasa. Huwezi kujua ni nani ambaye anawafanyia hayo. Haya mambo kweli kama ulivyosema yanahusiana na mambo ya giza. Kwa hiyo inabidi kumkabidhi Mungu nyumba yenu, yani muikabidhi kwa maombi. Msiache kuomba kila siku. Mnaungana na familia mnaanza kuomba. Halafu pia kila mtu mmoja mmoja aweze kuomba. Sawa Mama Jeni, mi nitakuja hivi karibuni. Ila endeleeni kuomba kwa sasa. Sawa rafiki yangu Rebeka, nimekuelewa. Ukiwa unakuja basi utaniambia ili niweze kuambia familia iwepo nyumbani. Asante rafiki yangu, acha mi niwahi nyumbani. Na wewe pia ukifika nyumbani wasalimie watoto wako. Okay Mama Jeni, msalimie pia Jeni, nimemsalimia sana na nimemmisi sana. Baba Jeni umekuja? Karibu tena. Nikuhudumie nini tafadhali?
Asante Kidawa. Mi sihitaji kitu chochote, ila nimekuja tuweze kuongea pale tulipoishia siku ile. Nadhani utakuwa umekuja na jibu langu. Kwani leo utakuwa uko busy sana? Nahitaji tuweze kukaa dakika chache tu tuongee tafadhali.
Sawa baba, haya tuketi tuongee. Siko bize sana leo.
Nadhani Kidawa, leo utakuwa umekuja na jibu langu. Naomba unieleze tafadhali. Jibu lako la muhimu sana kwangu.
Baba Jeni, naomba nikueleze kwamba sina jibu lingine tofauti na lile ambalo nilokupa. Kiukweli, itakuwa nimejivunjia heshima sana nikiwa na mahusiano na wewe. Yaani wewe nakuheshimu sana sana kama babangu mzazi.
Siwezi kuwa na mahusiano na wewe. Yaani hata kwenye ndoto yangu siwezi baba, siwezi kabisa. Naomba tu unielewe. Mimi pia nina mpenzi wangu, tunapendana sana na tumeahidiana kuoana baada ya mwaka mmoja. Sasa siwezi kuvunja uaminifu wake, siwezi kabisa. Baba, naomba tu utulie na Mama Jeni. Mpende, atabadilika. Jaribu kumwelekeza katika njia sahihi, atabadilika na utarudi katika hali yako ya kawaida.
Kidawa jamani, Kidawa. Nilidhani leo ndo siku ya furaha sana kwangu duniani. Lakini umevunja moyo wangu Kidawa. Please Kidawa, kwa nini hutaki kunielewa lakini? Nisikilize tafadhali. Please, niko chini ya miguu yako. Nimetokea kukupenda sana Kidawa. Kitangia kipindi kile unaishi kwangu, lakini nilishindwa kukwambia ukiwa pale. Nielewe tafadhali. Hisia zangu, please. Elewa hisia zangu. Najua Mama Jeni siwezi kumpenda tena kama mwanzo. Alishanitoka kabisa. Kidawa tafadhali, usinifanyie hivyo.
Sasa Baba Jeni, naona unakoelekea unanifanya nianze kukuchukia sasa. Nilikuwa nakupenda sana kama baba, lakini umeanza kunifanya nianze kukuchukia kabisa. Utanifanya pia nianze kukukwepa, hata ukipiga simu nisiwe napokea simu zako. Yaani hata ukitaka kuonana na mimi niwe nakataa kabisa. Maana hata hivi mtu akituona pamoja atadhani tuna mahusiano. Itakuwaje Mama Jeni akijua yote haya? Au hata watu wengine waliokuwa wanatufahamu wakiyaona haya, si watajua kabisa mimi na wewe ni mpenzi wako. Mimi sitaki kabisa kuvunja heshima yangu. Sitaki kabisa. Naomba tafadhali. Yaani tuishie tu kuwa kama mtu na mtoto wake. Basi, hakuna kingine. Ikiwezekana nitatafuta hata kazi sehemu nyingine ili usiweze kunipata kabisa. Yaani nimechoka kabisa.
Kidawa, Kidawa, kwa nini unanifanyia hivyo? Nimehangaika kila namna lakini nashindwa kukupata. Nisaidie tafadhali. Hata ukihama nitafanya kila namna niweze kukupata. Tafadhali usiondoke tafadhali.
Nishakwambia sina cha kuongea zaidi ya hicho, na huu ndo msimamo wangu. Dada Eliza, mi naona hii hali ya humu ndani inazidi kuwa mbaya. Nishauri dada, tufanyeje eh? Nimechoka eti na manyanyasiko, machovu, mauzauza ya humu ndani. Niambie tafadhali. Mdogo wangu, ni kweli hili swala naona limefika pabaya. Tukiendelea kulisikilizia tu, tunaweza tukajikuta tunakufa bure. Sasa mimi nakushauri kitu kimoja. Inabidi tutafute mtaalam, tuende aweze kutuambia nini kinaendelea humu ndani na tuweze kupata ufumbuzi, au unasemaje? Dada, mtaalam? Unamaanisha nini kusema mtaalam? Mbona sikuelewi? Mama Jeni bwana, sijui ni kitu gani ambacho huelewi. Namaanisha tutafute mganga atuambie kitu gani kinaendelea humu ndani. Tutakaa na hii hali mpaka lini eh? Niambie, tutakaaje hivi kweli? Aisee dada, hapana, haiwezekani. Mimi hawa watu huwa siwaamini kabisa, yaani sina imani nao kabisa, siwezi. Yaani wataishia tu kukulaghai na kula tu pesa zako, alafu hautapata ufumbuzi. Hakuna kwa kweli. Kuna rafiki yangu nimeongea naye, huwa ni mtu wa maombi sana, atakuja tutaomba hapa nyumbani. Hiyo ndio suluhisho. Kwa mganga hapana kwa kweli. Sawa, basi kama una huyo rafiki yako, we mwite, tutaomba naye basi kama ndio umeamua hivyo. Ni wazo zuri pia. He, rafiki yangu, mbona umefika ghafla? Yaani nilikuwa ndo nije kwako kuja kukuita kuhusu tulivyokuwa tumepanga. Imekuwaje? Yaani Mama Jeni, huwezi amini. Jana nilikuwa kwenye maombi makubwa sana. Eh? Yaani sijaamini nilichokiona. Ndio maana nikasema nije asubuhi asubuhi, sisubiri hata uje uniite. Yaani acha tu, huwezi amini. Rebeka, hebu nieleze vizuri, mbona sikuelewi eh? Ulikuwa unaomba, kwa hiyo umeona nini eh? Imekuwaje yani? Ulikuwa unaniombea mimi au? Sikuelewi. Ndio hivyo rafiki yangu, nilikuwa kwenye maombi mazito sana. Nikaonyeshwa, nilikuweka kwenye maombi, Nikaanza kuonyeshwa vitu mbalimbali kwenye hii nyumba yako. Nilionyeshwa vitu vya ajabu sana. Nyumba yako ina shida kweli dada yangu. Nyumba yako ina shida. Inabidi tuifanyie ufumbuzi. Ndio maana nimekuja tuweze kuomba. Hii nyumba ina vitu vya ajabu sana. Poleni sana.
Unasemaje? Mungu wangu, nisaidie mimi.